Amen. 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 Oh, yeah. Amen. Oh, oh, oh. Tena sema amen. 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 Hallelujah. Tena sema amen. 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 Tena sema amen.
Funika macho yako tumshukuru Mungu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia siku ya leo. Asante kwa sababu ninajua kuna kitu kikubwa unaenda kukifanya kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa sababu hatujakusanyika kwa ajili ya kuburudika, ila tumekusanyika ili mkono wako ukadhihirike katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunapoenda kujifunza neno lako, ukawe mwalimu na sisi tukawe wanafunzi. Kile ambacho Mungu tumekuwa na maswali nacho kwa muda mrefu, tunapoondoka kwenye hii hema yako, kwenye hii madhabahu yako, tukaondoke tukiwa na majibu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa ya siku ya leo kuweza kukutana na kushirikishana neno la Mungu. Yalikuwa ni maono, sasa tunaona kwenye uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kusaidia kamati nzima ambayo imeandaa ibada hii ya leo. Kamati ya Dodoma, baadaye tutakuwa tuna neno kwa ajili yao, lakini wamehusika kwa asilimia nafikiri 99. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Dar es Salaam tulikuwa tunapewa tu report, tumefikia hapa, tumefikia hapa, tumefikia hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini najua kuna watu pia baadhi katikati yetu wameshiriki kuliombea hili jambo mpaka leo tulipofika hapa. Ninaamini kuna maombi yao ambao pia Mungu ameajibu, na nyinyi pia Mungu awabariki sana. Kitabu cha Marko mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Karibu.
Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kilichowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapo. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa kwenye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakamwambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakamtandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Mstari wa 8. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ambayo nafahamu umejifunza muda mrefu. Wengine sisi tumewahi kuisoma toka tukiwa Sunday school. Kwa hiyo ukisoma tu unaelewa, lakini pia ni scenario ambayo imetengenezewa picha nyingi sana sana za katuni au picha nyingi za hizi still picture za kuchora. Wamechora sana Yesu akiwa juu ya mwanapunda, si ndio eh?
Lakini leo nataka nikufundishe, na naamini kitu ambacho Mungu ataenda kukuachilia kwako kitakuwa cha tofauti na kitaenda kukusaidia kuweza kupata kile kitu ambacho Mungu amekiahidi kwenye maisha yako. Kitu kimoja ambacho nataka ufahamu, Mungu anatuwazia yaliyo mema sana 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 sana. Changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo tukiwa hapa duniani, ugumu mwingi ambao tunakutana nao, wakati mwingine mpaka tunakata tamaa, sababu hizo mara nyingi huwa zinatoka kwa shetani, na lengo ni kutufanya tumuone kama Mungu hatupendi, kwa sababu utajiona umeomba, umefunga, umetoa kila aina ya sadaka, lakini hausogei. Na unaweza ukashangaa wenzako ambao wana vigezo kama wewe wanasogea na hawana Mungu. Kwa hiyo ndani yako unaanza kujihisi kuchoka, au ndani yako unaanza kujihisi kwa nini Mungu hajibu. Mimi kuna watu wengi nakutana nao, wanakuja ofisini wananiambia, mtumishi, nimekuja kwa ajili ya toba, lakini naambia kwa nini? Ananiambia nilienda kwa waganga. Hey, ilikuwaje? Ananiambia nilienda nikaombewa sana, nikafanya kila kitu, nikatoa sadaka, lakini sikufanikiwa. Kuna mwenzangu nikamwona amefanikiwa haraka, nikamuuliza, akaniambia kwa mganga. Kwa hiyo dunia inatuonyesha kama kwa Mungu vitu vinachelewa, ila kwa waganga vitu vinawahi, which is not true. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tujifunze, na nitakapomaliza kukufundisha, ndani yako utakuwa unajua chanzo cha tatizo lilonalo. Na ukijua chanzo cha tatizo lilonalo, nitakapokuwa naenda mwishoni kumaliza, tutamruhusu Roho Mtakatifu apite na nguvu zake kuweza kung'oa hiyo mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baadaye, baada ya maombi, utaona hali ya humu ndani inabadilika kabisa. Na dada amevaa wigi huku, utaona limegeukia huku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it doesn't matter nini kinatokea, ila tunachotaka tukitoka, tutoke tukiwa wazima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kwenye hii habari ambayo tumejifunza, kitabu cha Marko mlango wa 11 kuanzia ule mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema, hata alipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizaituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Lakini alipokuwa anaingia kwenye hicho kijiji, alikuwa na wanafunzi 12, lakini aliwaacha wanafunzi 10, akachagua wanafunzi wawili, akawaacha 10. Manake kuna kazi ambayo alitaka waifanye wanafunzi wake wawili. Biblia inaposema akawatuma au akawaagiza, manake aliweka neno ndani yao. Kuna kazi ambayo wanatakiwa kuifanya, na hii kazi ni very special. Ndio maana akaamua kuwachagua wawili. Nimesoma injili zote, nilikuwa natamani kujua katika hao wawili ni kina nani, lakini Biblia imekaa kimya, haijawataja majina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaona katika wanafunzi 12 kuna assignment ambayo iliwahitaji wanafunzi wawili. Manake kumbe wanaweza wakawa watumishi wengi sana, lakini kila mtumishi ana assignment yake. Kila mtumishi ana kazi yake. Kwa hiyo Yesu akiwa anatuma, anaweza akatuma wawili waende kwenye kijiji kingine, alafu akatuma wawili kufanya kazi nyingine. Kwa wawili aliwaagiza. Na aliwaagiza wapi? Nisomee mstari unaofuata.
Akawaambia, nendeni mpaka kijiji kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona kumbe Yesu kwenye hawa wanafunzi wawili, assignment ambayo anawapa ni kwa ajili ya kumfungua mwanapunda. Kwa hiyo kuna wanafunzi 10 hawapewi kazi ya kwenda kumfunua nani?
Mwanapunda. Ila katika 12 wawili tu anawapa kazi ya kwenda kumfungua mwanapunda. Lakini hajawaambia tu nendeni mtakuta mwanapunda yote, amewaelekeza, amewapa direction kwamba kuna sehemu, na hiyo sehemu mkienda ni kwenye lango la kuingia kwenye kijiji. Mkifika kwenye lango la kuingia kwenye hicho kijiji, pale getini mtamkuta mwanapunda, sio punda mkubwa. Manake aliwaambia mwanapunda, kama ukikuta punda watatu, waangalie katika wale punda watatu yupi ni mwana, manake punda mdogo. So alikuwa very clear kwa direction anayowapa. Kwa hawa wanafunzi wawili wa Yesu wanapoondoka mikononi mwa Yesu, wanaenda kufanya ile kazi, ndani yao wanajua kitu cha kwanza nini wanachoenda kukifanya, cha pili wapi wanapoenda kukifanyia, cha tatu watamfunguaje, cha nne baada ya kumfungua nini wanachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo utamuona Yesu alikuwa very specific. Hakutaka watu wabahatishe. Kwa hao wanafunzi wanapopata hiyo direction ndani yao, they are very clear kwamba okay, kazi ambayo tumeipewa ni hii hapa, ya kutoka hapa twende mpaka kwenye hicho kijiji, na tukifika kwenye hicho kijiji tutaenda kuangalia kwenye hilo lango, na tukimkuta kweli mwanapunda tutamfungua, alafu tutamleta. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri tu utanielewa. Amen. Kuna sehemu nakupeleka. Amen. Nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 3. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa.
Akawaambia, sikilizeni, hii assignment ambayo nimewapa ya kumfungua punda, watu wakikuona ukiwa unamfungua punda, hao watu hawatakaa kimya. Kwa nataka mfahamu, mtakapokuwa mnaenda mkianza kumfungua tu punda, kuna watu watakuja kuuliza kwa nini mnamfungua huyu punda? Wakiwauliza kwa nini mnamfungua huyu punda, waambie Bwana ana haja nao. Sasa sikiliza, haya ni maneno wanaambiwa wakiwa na Yesu. Hawajafika kijijini, hawajui kama kweli punda watamuona. Kwa hiyo ni prophecy ambayo aliiachilia Yesu. Kwa hiyo baada ya huu mstari unaofuata wanaanza kwenda kule walipoagizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Nilipokuwa nikifikiria kwa habari ya kuja Dodoma, Mungu aliweka hili andiko ndani yangu. Na akaniambia hili ambalo umelisoma na umelielewa litaenda kuwa halisi utakapoenda kusimama Dodoma. Nisikilize, tutakapofika kwenye maombi, kuna watu mnapitia changamoto nyingi sana lakini hamjui tatizo ni nini. Tutakapoingia kwenye maombi tukamruhusu Roho Mtakatifu apite, you'll be amazed what will happen. Utashangaa kitu Mungu atakachokifanya. Na kwa nini? Sinaga wasiwasi kwa sababu sio kazi yangu, ni kazi yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano iliyopita nilikuwa kwenye ibada Dar es Salaam. Nikawa nawaambia watu, wakati naombea Roho Mtakatifu akaniambia kuna watu wanasumbuliwa na vifua na athma. Akaniambia hizo sio athma. Akaniambia omba, na wakati ukiwaombea kitu kitakachotokea, wakati unaomba hizo spirits zita manifest kitu ambacho huwa zinafanya. Nikamwambia kila mtu mwenye shida ya kifua, simama, weka mkono wako kwenye kifua, alafu kaa kimya. Nikamwambia Mungu, wewe unathibitisha neno lako, shuka. It was amazing. Watu karibu 20 wamebanwa na asthma instantly, wanashindwa kupumua. Niliposema mapepo achieni, yale mapepo yakaondoka, wakawa wanapumua. Na kuna mmoja alivyobanwa mtoto wake akakimbia akaenda kuchukua kwenye pochi ile dawa ya kupuliza. Wahudumu wanasema acha tumuombe, atakufa. Anapuliza. Kwa nini? Bado hajajua chanzo cha tatizo kilikuwa ni nini. Kwa katibu mtoto miaka yote, Na tatizo wala sio asthma ya kawaida, kumbe tatizo ni spirit iko ndani. Kuna matatizo mengi sana, chanzo chake ni roho. Leo kila roho ambayo sio ya Mungu lazima ituachie. Nina habari mbaya ya kusikitisha, kama hutaki kufunguliwa, as long as umeingia kwenye ule mlango hauwezi kuondoka. As long as umeingia kwenye ule mlango, hii ni habari mbaya. As long as umeingia kwenye ule mlango, Roho Mtakatifu akipita, na kwenye Roho Mtakatifu kufungua watu hakuna hiari. Akipita na nguvu zake, nguvu ya giza iko ndani, itataka kukimbia, lazima utafunguliwa. Kwa kama unataka tatizo liondoke, huko kwenye sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari unaofuata sasa tuone baada ya Yesu kuwapa hiyo direction nini kikatokea.
Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa kwenye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo tutakaa kidogo. Biblia inasema wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatu nataka tuviangalie hapo. Amen. Wakati Yesu anawaambia, yamkini ndani yao walikuwa sasa, hivi tutamkuta kweli? Na tutamkuta kweli kwenye huo mlango? Je, tukimkuta tutamkuta ni mwanapunda au tutakuta punda mkubwa? Sasa Biblia inasema walipoenda, vitu vyote Yesu alivyovisema wakavikuta. Sasa kwenye mstari kuna vitu vitatu nataka kuviangalia. Kitu cha kwanza, andika namba 1. Wakamkuta amefungwa kwenye mlango. Wakamkuta mwanapunda amefungwa kwenye mlango. Ukisoma injili zingine, Mathayo, Luka na Yohana, hawazungumzii sehemu aliyofungwa, wanasema amefungwa. Lakini ukizungumzia Marko ameenda wazi kwamba amefungwa kwenye nini? Kwenye mlango. Sasa nisikilize. Zamani zile za kina Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Maana siseme zamani za kale. Zamani zile za kina Yesu, ulikuwa ili uingie mji mmoja au utoke kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, walikuwa wanatengeneza malango. Ni kama mageti. Yaani kwa mfano ukitoka ukiwa unaingia Dodoma, unakutana na geti kubwa, na kwenye hilo geti ukiingia ndio umeingia wapi? Dodoma. Sasa Biblia inasema huyu punda, cha ajabu sana, hakuwa amefungwa kwenye mti. Alikuwa amefungwa kwenye mlango. Manake kama alikuwa kwenye mlango amefungwa, manake huyu punda alikuwa naye ana safari ya kuingia wapi? Kwenye kile kijiji, lakini akafungwa kwenye mlango. Na ukifungwa kwenye mlango, manake unakuwa una uwezo wa kuona watu wanaoingia kwenye hicho kijiji na watu wanaotoka. Mtu akikuwekea kiti pale kwenye mlango, utakuwa umeona watu wengi sana wanaoingia na utakuwa umeona watu wengi sana wanaotoka. Yule punda akachukuliwa akafungwa pale kwenye mlango. Kwa punda halikuwa jambo zuri, kwa sababu anawaona punda wenzake wakiingia na yeye amekaa pale pale. Alikuwa anaona kila kinachoendelea. Yeye ni punda, ni mwanapunda, ni punda kijana, ni punda mdogo. Alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea. Anaona watu wanaingia ndani, anaona wanatoka, lakini yeye amestaki pale pale. Na ndo kusudi la aliyemfunga. Aliyemfunga alikuwa na kusudio la kumtocha, alikuwa na kusudio la kumuumiza. Kwamba sio tu utabakiwa kwamba hauwezi kusogea kokote, lakini pale ulipo utakuwa unaangalia wenzako wanavyosogea.
Kuna watu kwenye maisha wamefungwa kwenye maeneo ambayo wanawaona wenzao wakipiga hatua za maendeleo, na wakiwaangalia wanaona kabisa kwamba wao wana uwezo kuliko wao, lakini wao wamebakia pale pale kwenye mlango. Anamwona punda anatoka kule, anafika karibu yake, anaingia ndani, na ikifika wakati anatoka. Ni rahisi sana ukawa unafanya kazi vizuri, unaletewa wafanyakazi, unawatrain vizuri, wenzako wanapata promotion, wewe umebaki pale pale. Kama unafikiri kudanganya, waulize wadada ambao hawajaolewa bado. Anajijua, ana tabia nzuri, anampenda Mungu, na nafikiri anakaa kanisa la kiroho. Kanisa zuri kabisa, linafundisha vizuri. Lakini kuna dada anakuja kanisani, kaenda kuhubiriwa na mwinjilisti, kaokoka, kaja kanisani, anatoa ushuhuda, jamani, nilikuwa changudoa miaka 30, lakini Bwana ameniokoa. Baada ya miezi mitatu, kuna mkaka ulikuwa naye mule mule ndani, anamuapproach changudoa, anafunga naye ndoa, na wewe uko pale pale. Punda anaona wenzake wanapita na hana ujanja, amekaa pale pale. Na nisikilize, shetani ni mbaya. Akifunga sehemu anakuweka sehemu ambayo utakuwa unaona wenzako wanavyosogea. Usipoona wenzako wakisogea, haumii moyo. Ukiona wenzako wanasogea, lazima ndani yako itaanza kukutesa. Kwa punda akafungwa kwenye mlango. Lakini kuna kitu kingine kizuri hapa Biblia inazungumzia. Biblia inasema pale alipokuwa amefungwa yalikuwa ni makutano ya njia kuu. Sema njia kuu. Yalikuwa ni makutano ya njia kuu. So kumbe sio tu alifungwa kwenye mlango, lakini pale kwenye huo mlango ndipo kulikuwa kuna main road. It was a busy road. Ilikuwa ni sehemu ambayo iko very busy, busy, busy. Kwa kuna utofauti wa kukaa kwenye barabara kuu na kukaa kwenye barabara ndogo za mtaani. Yeye alipokuwa amefungwa ni sehemu ambapo barabara kubwa inapita. Manake alikuwa anaona vitu vikitendeka kwa ukubwa zaidi. Kama umekuja Dar es Salaam, nikitaka kukupa mfano rahisi, ni kama ufungwe pale picha ya ndege Kibaha pale kwenye lami pale, alafu una mpango wa kuja Dar es Salaam, alafu unaona magari ya mkoani yanavyoingia na kutoka, na umekaa pale pale, na kwenye ile barabara kubwa magari yanapita mengi, unaona watu wanavyoingia, unaona watu wanavyotoka, na wewe umestaki pale pale. Kwa haikuwa tu shida kwenye mlango, lakini pia alikuwa amewekwa kwenye sehemu ambayo ni very busy ili kumuumiza moyo zaidi. Kitu cha tatu nachotaka tukiangalia hapo, wanafunzi wakamfungua yule punda. Kwa hiyo kitu cha tatu, kuna kufunguliwa kwa huyo punda. Kuna vitu nataka tuviangalie hapa. Yesu kabla hajawatuma katika ulimwengu wa roho alimuona punda, akawaelekeza sehemu alipo, lakini pia akawaelezea namna ambavyo amefungwa. Alafu Yesu akawaambia, mkienda mfungueni. Swali la kujiuliza, kwa nini Yesu hakuomba maombi yule punda afunguliwe? Au kwa nini Yesu mwenyewe hakwenda kumfungua? Kuna Principle katika ulimwengu wa roho. Mungu ili alete jawabu kwa mtu, Mungu ni Mungu wa protocol. Mungu hutumia watumishi wake. Anawapa information, anawapa upako, anawapa neno. Wanaokuja kumfungua punda sio Yesu. Wanaokuja kumfungua punda ni wanafunzi wa Yesu. Tulikuwa Dar es Salaam, Mungu akatupa information, Mungu akatupa direction, tukaja hapa. Kuja kwetu hapa sio kwa sababu tunapenda kukufungua, kwa sababu tuna neno la Bwana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema walipofika pale wakamfungua punda. Na unaweza ukaelewa punda alikuwa kwenye hali gani. Nilikuwa naomba na baba mmoja. Huyo baba ni mtu wa dini sana. Maishani mwake hajawahi kuamini maombezi hata kidogo. Sasa alikuwa na taasisi inayojishughulisha na utatuzi wa migogoro kimataifa. Na alifanikiwa sana. Kwa balozi zinaweza zikampa hela nyingi sana. Anaenda Burundi, anaenda anasuluhisha migogoro ya namna hiyo, anaenda nchi mbalimbali. Ghafla ikatokea taasisi yake haipati donors, haipati hela. Kila sehemu akiapply hawampi hela. Kwa akadrop kwenye uchumi. Ikaanza kumfikisha sehemu hawezi kulipa ada za watoto. Watoto wote wakarudi nyumbani. Akauza nyumba yake ili asogeze watoto nyumbani, lakini ili asogeze project. Likawa ni kosa kubwa sana. Akauza nyumba, watoto akalipia kodi kwa mwaka huo, ada kwa mwaka huo, lakini zile project nazo zika collapse. Kwa akawa kapanga, mtu aliyekuwa amefanikiwa sana, lakini pia bado watoto wako shuleni. Mtoto wake mmoja alikuwa yuko South Africa. Na huyo mtoto wake alikuwa anatufuatilia sana kwenye YouTube. Kwa alipokuwa anasikia babake anavyompa update, akamwambia baba, ninakushauri nenda pale mahali. Akamwambia, siku hizi watumishi watapeli. Matapeli. Akamwambia mtumie picha yake. Akamtumia picha tena, yule mtumishi ana kitambi, ndio hatari kabisa. Sasa hiyo watumishi wa vitambi tunakula sana sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia hali ikawa mbaya. Unajua wakati mwingine matatizo yanakufanya unamsogelea Mungu. Ilivyokuwa mbaya akaona sasa watoto wamesharudi nyumbani namna, akasema sasa mama wewe nenda kwanza. Nenda alafu utakuja kunipa habari ya nini ambacho kinaendelea kule. Kwa siku hiyo mama akaja kwenye ibada, siwajui hawanijui. Tunaomba, ilikuwa ni ibada ya Jumatano, waga tunaombea, naombea mtu mmoja mmoja, naweka mikono, namsogelea mama. Mama nguvu za giza zikafunguka. Sasa na baba anaangalia live kwenye YouTube. Nafika akamwona huyu si mke wangu huyu. Kwa nguvu za giza kufunguka pale, wahudumu wakamchukua wakamwombea, akafunguliwa. Alipofunguliwa akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, baba akamuuliza imekuwaje? Mama akamwambia YouTube hii hapa. Hebu angalia. Akamwambia nimeangalia. Anamuuliza ni nini kilikutokea? Anamwambia mume wangu, nakushauri na wewe nenda. Niliyoyaona kule unayahitaji na wewe. Ikakaa wiki ya kwanza mume hajatokea. Wiki ya pili akasema mimi siwezi kwenda kwenye ibada kama kawaida. Mimi kupiga zile sarakasi sitaki. Niombee appointment na mtumishi. Wakapambana na ratiba pale, wakafanikiwa kupata appointment. Kwa nikawa na ofisini na baba. Akanielezea namna alivyopita. Ninamwombea, mizimu ya babu yake ikapanda. Ikasema huyu anatukera. Kwetu sisi kwenye ukoo wetu hakuna mtu aliyeenda nje ya nchi. Tunashangaa yeye na sisi ndo tumekata hela zake zote. Tukamwombea, yale mapepo akamwachia. Baba akanisimulia kitu kimoja akanishangaza, akaniambia unajua kwenye taasisi yangu nilikuwa na vijana ninao train. Akaniambia mtumishi, huwezi kuamini zile balozi ambazo nimepeleka hizo proposal wanipe hela, walikuwa hawanipi wala jibu chochote. Kuna vijana wametoka kwenye taasisi yangu nilio train mimi, Hao vijana wamefungua taasisi yao, wamepeleka zile zile balozi, wamepewa hela na sasa hivi ni wakubwa kuliko mimi. Akaniambia, mtumishi, kinanitesa vibaya mno. Nikamwambia, si tatizo sio wale vijana, tatizo lilikuwa hayo madudu. Akaniambia, sasa tunafanya ombea basi niweze. Nikamwambia, tukiondoa tatizo, tukiondoa chanzo, tumeondoa tatizo. Nikamwambia sasa hivi anza kutengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. It was only 7 days akapigiwa simu na ubalozi wa Japan. Wanamwambia tumeona proposal yako lakini hatuelewi kwa nini tulikuwa hatukutafuti. Mzee kapigiwa simu akiwa Kariakoo, baadaye arudi nyumbani kwao akaja moja kwa moja ofisini. Anasema mtumishi, wakamate kwenye maombi hao. Nini ambacho kimetokea? Pamoja na kwamba alikuwa anafanya kwa bidii sana, tatizo alikuwa kwenye ulimwengu wa mwili, tatizo lilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Anaona wale vijana wanasogea, anaona wale vijana waliokuwa kwake wanakimbia, anatamani kushindana nao. Ni kama punda aliyekuwa amefungwa, anaona wenzake wanaingia. Punda alichokuwa anahitaji, hakuhitaji kupambana, alikuwa anahitaji mtu atakayekuja na kumfungua kutoka kwenye huo mlango. Sasa wewe jiangalie kwenye maisha yako, kuna vitu gani ambavyo haviko sawa na umevifanyia kwa bidii zako zote? Acha wale watu wavivu. Lakini unakuta kuna vitu umepambana kwa kila namna. Yaani kila unachotakiwa kufanya umefanya, and yet vitu haviendi. Manake kumbe unatakiwa kuangalia pia kwa jicho la pili, jicho la kiroho. Nimestruggle sana physically. Ngoja nianze kuangalia spiritually. Kuna shida sehemu. Na sisi wa Mungu hatukimbilii kwa waganga, sisi tunakimbilia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema hawa wanafunzi wakaenda wakamfungua. Sasa walipomfungua kuna kitu kikatokea. Nisomee mstari unaofuata.
Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda?
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama Yesu alivyowaambia, akamwambia mkitakapomfungua tu kuna watu watakuja. Kumbe yule punda alipofungwa pale, kuna watu wako pale karibu. Na punda amefungwa muda wote, wala hawana mpango wa kufanya chochote. Wametulia tu. Punda kafungwa, wamekaa, hawamsaidii punda. Wamekaa, hawana jambo lolote wanalolifanya, wametulia zao. Wale watumishi wale wanafunzi wa Yesu wamefika, wanaanza kumfungua punda. Wale jamaa wanakuja, mnafanya nini? Nisikilize, kwenye maisha kuna watu ambao as long as unaendelea kuumia hawana mpango na wewe. Hivi umewahi kujiuliza, kuna watu ametafuta kazi muda mrefu hajapata, akisema kwa ngoja mimi nianze kwenda kwenye maombi, wanaambia he, kufanya nini? Yaani akikaa bila jitihada zozote na wao wanatulia. Lakini wakishaona kuna God interference, wakianza kuna God, kuna namna ambavyo Mungu anaanza kuingilia kati, wanaanza kuongea vibaya. Nisikilize, kwenye maisha ya kawaida lazima ujiongeze. Ukiwa na shida unaumia ni wewe. Maumivu ya punda alikuwa anayajua punda, wale watu walikuwa hawajui. Kuna changamoto unazipitia, ukweli wa hizo changamoto unaujua wewe. Na as long as hiyo pain, hayo machungu, hayo maumivu wao hawayasikii, wanakuwa tayari kukaa na wewe. Na siku wakiona unaanza kufanya jitihada za kutaka kuchomoka, ndipo wanaanza kukuingilia. Ndio maana kuna msemo mzuri wa Kiswahili unaambia akili za kuambiwa ongeza nini? Kumbe mnaujua. Punda amekaa muda wote. Hakuna watu wanaosikitika, hakuna wanaomhurumia, wala hakuna mtu aliyesogea kwenda kumfungua punda. Hamna. Hamna. Naona mimi nawaambiaga watu wakati mwingine natakiwa kufikiria sana. Ogopa sana mtu anayekukataza kuwa na uhusiano karibu na Mungu wako. Kama kuna jambo unatakiwa kulipigania kwenye maisha Ni kuhakikisha unakuwa karibu na Mungu kwa gharama yoyote ile, kwa sababu huko ndipo kwenye salama yetu. Kwa hiyo walipofika pale wanafungua tu, jamaa akaja. Kwa nini mnamtoa huyu punda? Yesu alishawaambia, alishawapa information kwamba msisikilize, mnisikilize. Mtakapokuwa mmeenda pale dia mama, mtakapoomba watu wakaanza kufunguliwa, muwe makini, kwa sababu kuna watu watakuja kuwauliza kwa nini mmeenda kuwafungua hao. Kuna wengine nyinyi ndio mtakaoulizwa, kwa nini mmeenda pale? Tuna shida na tunahitaji msaada wa Mungu. Sisi tunachojua Mungu ni mmoja. Wakamfuata, wakataka kuwaharas, lakini Yesu alishawapa namna ya kujibu kwa akili. Akamwambia, sikiliza, Bwana ana haja naye na atakapomalizana naye atamrudisha. Leo kuna kitu kimoja tu ambacho ninakifahamu na ambacho nakitamani. Kwenye huo mlango ambao umekaa muda mrefu, uondoke hapo ulipo. Kila mtu ana mlango wake. Kila mtu kuna vitu unavyotakiwa kupossess. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvimiliki. Kila mtu. Mimi nawaambiaga watu, sikiliza. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuenjoy hapa duniani, mbinguni havipo. Hata ukijifanya wa kiroho sana, mbinguni huwezi kuendesha gari. Ukienda mbinguni ukiendesha gari utagonga malaika. Hakuna traffic. Mbinguni hakuna sambusa wala Coca-Cola. Kule tunaimba na kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo vimekuwa design hapa duniani. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvimiliki hapa. Nisikilize, usije ukasema mimi bwana, mimi mradi nataka tu kuwa mtakatifu. Kuna watu wanaokoka kwa sababu ya lifestyle yako ilivyo. Kuna maisha tu ukiwa nayo watu wanakufuata wanakusema eti wewe mwenzetu vipi? Yaani kuna kitu gani kinatokea kwako? Kazini kila jina la safari likipendekezwa la kwako limepita. Nini siri ya mafanikio yako? Unaanza kufungua mlango wa kuhubiri Injili. Hivi unajua huwezi kumhubiria mtu anayekupa lift. Mtu anayekupa lift kwenye gari anakuchagulia hata mziki wa kusikiliza. Maamuzi yako kwake, sikiliza, sio kwamba ana nguvu ya kiroho, ana nguvu ya kiuchumi. Na kwa sababu ana nguvu ya kiuchumi, ana nguvu kuliko wewe, maisha yako ya kiroho hayawezi kusaidia. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Pastor Ado November, nafikiri kama mtakuwa mnamfahamu. Siku moja nikawaona Mwenge pale wamesimamisha gari lao, wametoa speaker, lakini wanahubiri Injili kituoni pale. Lakini Ado amesimamisha gari yake ya Prado pembeni na rafiki yake, afu ameshuka, afu wanaongea na wale watu. Yaani wale watu wanakaa wanawasikiliza kwa sababu wanajiuliza, huyu jamaa katoka kwenye hili gari anatueleza hizi habari, lazima atakuwa na logic. Wewe kuwa shahidi, hujawahi kuona kuna watu wanahubiri Injili mpaka unatamani Mungu sijui nifanye nini niwasaidie hawa watu. Unaweza ukapita sehemu ukakuta mtu anahubiri Injili, wewe ndio ukawa unaumia, sio yeye. Haumii kwa sababu anahubiri vibaya, lakini unajua kabisa kwa namna alivyo kuna watu hawaikubali hii Injili. Kwa kumbe shetani anajua kwenye maisha kuna sehemu tusipochomoka Injili haiendi. Injili haiendi. Ngoja nikufundishe kitu. Hivi unafikiri Petro aliokoka kwa ajili ya Injili? Siku moja Yesu akiwa ametoka amekaa na ubiri pembezoni mwa bahari. Watu wakawa wengi, akaomba chombo kimoja kuhubiria. Kina Petro walikuwa wamekaa usiku kucha, wametupa nyavu zao, hawajapata samaki, wakawa wanaosha nyavu. Wakati Yesu amepanda kwenye kile chombo anahubiri, Petro hana shida ya kusikiliza, anasafisha nini? Nyavu zake. Injili inapita, Petro hasikilizi, anasafisha nyavu zake. Yesu alipomaliza kufundisha akamcheke Petro, akajua huyu Petro huyu shamjua huyu, ana stress ya shekeli. Akamwambia Petro, chukua hiyo mashua twende Kaweke katikati pale ya maji. Akamwambia tumehangaika usiku kucha. Akamwambia twende. Akamwambia basi kwa neno lako tutaenda. Wakachukua mashua, wakaenda, wakatupa zile nyavu. Walivyoanza kuvuta zile nyavu, samaki wakawa wengi. Ona kitu Peter alimwambia Yesu. Akamwambia ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Yesu hakuhubiri, it was fish. It was fish. Physical needs. Ndio maana nakwambia kuna watu wanaweza wakabadilika maisha yako kwa mfumo wa maisha yako kubadilika. Kuna watu wakikuona unasogea. Kuna watu wakikuona unasogea kwenye maisha, wanakuwa interested na maisha yako. Nisikilize, hata kama unanena kwa lugha vipi, shetani akikubana kwenye eneo la uchumi usichomoke, anajua amekuweza kwa sehemu kubwa sana. Mchungaji akitangaza tuna sadaka ya jengo, unahama kanisa. Unahamia kanisa jingine, unarudi jengo likiwa limeisha. Umekosa baraka. Umekosa baraka sio kwa sababu humpendi Mungu, ni kwa sababu huna nini? Leo Mungu atufungue na tupate shekeli. Peter akamwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Sasa umeona? Wakati nahubiri ile injili wenzako wanakubali kule, wewe kumbe uko nishakupata. Ukawa mwanzo wa Peter kuwa karibu na nani? Na Yesu. Kwa kumbe kuna namna nyingine tunahitaji tuwe tuna uwezo tu wa kuwapa watu samaki. Tukiweza kuwapa watu samaki watabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipomfungua tu yule punda, watu wakawafuata. Wakamwambia, ni nini ambacho mnakifanya? Na siku zote hakuna huduma yenye changamoto kama huduma ambayo inagusa ufalme wa nguvu za giza. Ukihubiri tu neno uishie hapo hapo, usiwafungue watu waliokuwa kwenye shida mbalimbali, hauwezi kupata shida. Lakini changamoto nyingine, kuna watu wawili ambao ndio wamepewa hiyo kazi, na hao watu waliopewa kazi hawawezi kuiacha. Bwana Yesu asifiwe. Ni moto unawaka mioyoni mwao. Raha yao ni kumuona punda ameondoka kwenye ule mlango. Sasa nisomee mstari unaofuata.
Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu.
Unaofuata tena.
Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake.
Umewahi kujiuliza kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi wake nendeni mkamfungue alafu mumlete tena kwangu, alafu nikitoka kwangu niende naye kule? Kwa nini Yesu asingeenda akamchukua pale akapanda? Sikumchosha punda. Lakini Yesu alikuwa na maana kubwa sana. Inawezekana punda kabla hajafika alipokuwa amefika, kuna changamoto sana alizipitia kufikia kwenye lile lango. Kuna kufeli kwingi sana ambapo alikupitia. Yesu akamwambia, sikizeni, mkimfungua huyo mwanapunda, kitu cha kwanza ambacho ninakitaka kwenu nyinyi wanafunzi wangu, mkimfungua huyo mwanapunda msikae naye nyinyi, mleteni kwangu. Manake after deliverance watu lazima waelekezwe kwa Yesu. Hakuna mtu mwenye ruhusa ya kukaa na watu. Hata mkiwaombea, hata mkishawafungua, hakikisheni hao watu mioyoni mwao wanamtukuza Mungu na hawamtukuzi mtumishi. Mioyoni mwao wakikaa wanaona ukuu wa Mungu kwenye maisha yao. Wakiangalia walipovuka wanasema kwa kweli huyu ni Mungu. Sio wakiangalia wanasema huyu ni Sunbella. No, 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 no. Akamwambia mkisha mfungua yule punda, ninachokitaka mleteni kwangu. Ni sawa nimewapa upako wa kufungua, ni sawa nimewapa neno la kufungua, lakini sijawapa mwamiliki wale punda. Ninachotaka mkisha mtoa punda kwenye ule mlango, hakikisheni mnamleta kwangu, kwa sababu bado nina kazi ya kufanya naye. Changamoto ya kanisa sasa hivi ni hiyo. Tunajimilikisha watu. Leo kuna watu hawana ujasiri wa kuomba kwa Mungu wao, lazima waombe kwa Mungu wa mtumishi fulani. That's very bad. Kuna watu hawaamini maombi yao yanasikika mpaka mtumishi amwombee ndio maombi yatasikika. That is very wrong. Tuwafundishe watu kukua na kumtegemea Mungu. Tusiwafundishe watu kukua na kumtegemea mtumishi. Akamwambia, mkishamfungua huyo mwanapunda, kitu cha kwanza ambacho nakitaka, sitaki mfanye chochote na yule mwanapunda, mleteni kwangu, kwa sababu nina kazi naye. Ndio maana hata baada ya kufunguliwa, Yesu bado ana haja na wewe. Kuna maeneo ulishindwa kufanya kwa sababu haukukaa naye vizuri na hivyo vifungo, lakini baada ya kufunguliwa, ukiwa kanisani kwako, ukiwa kwenye dhehebu lako, sio ukiwa kwenye fellowship yako, kuna namna Mungu ataanza kukutumia kwa namna nyingine ya upya ambavyo haikuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pili, Yesu anawaambia mleteni kwangu, kwa sababu Yesu anataka kumpanda huyo mwanapunda, kwa sababu punda kama punda mwenyewe ameshindwa kuingia kwenye kijiji, si ndio? Amekuwa locked, amefungwa kwenye geti la kijiji. Sasa Yesu anataka kuzungumza kwamba sikiliza punda, ninajua kuna vitu vingi ulivipitia vikawa vigumu, kuna changamoto, kuna kuanguka anguka kwingi, na pamoja na kuanguka anguka kwingi, lakini bado kwenye geti umenasa. Sasa leo nataka nifanye kitu kipya. Wewe punda ukija, mimi nitakaa juu yako, na nikikaa juu yako utakuja kugundua maeneo mengi ambayo ulikuwa unapata changamoto, kwa sababu mimi niko juu yako hautapata hizo changamoto. Lakini pale pale ulipokwama, mimi nikiwa juu tutapita pamoja. Nisikilize tena, Biblia iko wazi sana mstari unaofuata hapo. Alipompanda yule punda, I like this. Alipompanda yule punda, kitu cha kwanza kilichotokea, watu walianza kutandika kanga chini. The same punda ambaye alikuwa amekaa pale, washikaji wanapiga story, hawamjali. Leo hii punda huyu huyu, kwa sababu amembeba Yesu, hadhi yake pia imebadilika. Wanatandika kanga, unajua punda mwenyewe anajiuliza, what happened to me? Nini kimetokea kwangu leo? Anashangaa watu wameshika matawi wanashangilia, mimi punda. Okay, let me see. Ngoja nifike kwenye lile geti nione. Anashangaa anafika kwenye geti, geti badala geti linafunguka tu lenyewe, wanazidi kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu juu ya punda yuko Bwana wa mabwana amekaa pale. Na ndio maana hata baada ya maombi haya tutaomba maombi mengine ya upako na kibali cha Mungu. Kwenye yale maeneo ambayo tulidharaulika, kwenye yale maeneo ambayo tulienda wanatufyonya. Unajua inafika sehemu kuna watu wengine hawakupi kadi za michango. Unakuta amekaa ofisini anapewa huyu, anapewa huyu. Hiyo ni lugha wana communicate. Hawataki kukukwaza. Ushapewa 3 4 na umetoa uzuru. Na wakati mwingine unafanya hata ndugu zako wagonjwa, shangazi anaumwa, siwezi kuchangia. Kwenye maeneo hayo hayo ambayo ulipata shida na kudharaulika, ngoja tuone baada ya Yesu kukaa juu. Kwenye hayo hayo mahusiano ambayo umepigika, umechoka, yaani wewe umeenda kwenye harusi za wenzako, kila staili ya kuwaita unaijua. Una kila aina ya sare. Yaani siku hizi harusi ikija, wakisema sijui ni blue nini, unachukua tu unatendua. Wala usijali, na ya kwako inakuja kuchezwa. Kama kuna sababu inayofanya ukwame, leo tunadili nayo. I'm not joking, sitani. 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 Nilichokuwa nakihitaji sio Mungu kufanya, kwa sababu Mungu alishaniahidi kufanya. Nilichokuwa nahitaji ni wewe kuja, na umekuja, basi kitafanyika. Nisomee mstari unaofuata.
Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa punda ndo ameanza kuheshimiwa. Lakini mpaka kufikia kwenye hiyo heshima alipita kwenye deliverance. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimemkwama, vimemkwamisha. Na unajua kitu kimoja ambacho nilikuwa najiuliza, hivi huyu punda Kwa nini alifungwa pale? Unajua kujiuliza hilo swali pia. Na kwa nini ni punda huyo huyo? Na kwa nini hakufungwa punda mzee? Kwa nini hakufungwa punda mkubwa? Kwa nini alifungwa mwanapunda? Mbona Biblia haituonyeshi kama kuna kosa lolote alifanya huyu punda akafungwa? Nataka kujua pia hicho kitu. Kwa sababu kuna watu mnapitia changamoto na haujui sababu ni nini. Nisomee Zakaria mlango wa 9. Hii ina reveal sababu ya punda kufungwa pale alipokuwa amefungwa. Zakaria mlango wa 9 mstari wa 9.
Zakaria sura ya 9 mstari wa 9. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana uokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda.
Nilivyosoma mstari nilishangaa sana. Huyu nabii wa Bwana miaka 100 kabla Yesu ajaja aliona katika ulimwengu wa roho. Alimuona Yesu amepanda mwanapunda, alafu watu wanamshangilia, alafu anaingia kwenye kile kijiji. Kwa huyu nabii wa Bwana alipoiona hiyo picha katika ulimwengu wa roho, akaisema, akasema wakati unakuja ambapo huyu Yesu ataenda na atapanda, sio punda, akadeclare kwamba atapanda mwanapunda. Yale maneno aliyoyasema yule nabii wa Bwana ilitakiwa yatimie. Kwa hiyo ililazimika punda mtoto atafutwe popote alipo. Sasa nataka unisikize vizuri. Wanaomtafuta huyo punda mtoto ili wamfunge pale hawajui hata kwa nini wanamtafuta ili wamfunge. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna maneno ambayo yametamkwa, na hayo maneno ndio yamepelekea yule punda kufungwa kwenye ule mlango. Ukimuuliza punda kwa nini umefungwa, punda hajui. Kwa sababu miaka 100 kabla ya Yesu huko punda mwenyewe alikuwa hajazaliwa, wala hata mimba yake ilikuwa bado haijafikiriwa. Lakini kumbe kuna maneno ambayo yalitamkwa na nabii. Na hayo maneno yalivyotamkwa na nabii, Yesu alipokuwa anataka kuingia kwenye kile kijiji, akakumbuka kuna maneno yaliyotamkwa. Kwa hiyo akawaambia wanafunzi wake, nendeni kwenye geti. Sasa nisikize, hawa watu wote wanaohusika wamekaa pembeni pale ya mwanapunda, wanauliza kwa nini mnamtaka mwanapunda, waliomfunga yule mwanapunda. Watu wote wamefanya hivyo vitu vyote bila kujua kwamba wanatumika kufanya hivyo vitu ili unabii utimie. Sasa nisikilize, kwenye maisha ambayo tunayo, watu wengi sana tumepambana na watu tukifikiri kwamba wale watu ndio wabaya wetu. Kumbe ukiwa na shida, kama una shida ya kiroho, hiyo shida ya kiroho inaweza kutengeneza mazingira ya wewe kushindwa kufanikiwa kwenye hilo unalolifanya. Mimi nakumbuka kuna binti moja alinifuata, alitoka Arusha. Akaniambia amekuja nafikiri pale kama mara tatu anasafiri anakuja Dar es Salaam, anakosa appointment, anakosa appointment mara tatu. Na mara ya nne siku amekuja, nilikuwa na attend watu, nikasema na attend watu 20, na yeye alikuwa ni wa 21. Na changamoto ambayo anakutana nayo, anakutana na kukataliwa kazini, nyumbani, kwa marafiki zake, kila watu wanamchukia, wanamkataa. Na kila akienda sehemu atampenda siku ya kwanza, siku ya pili atamkataa. Kwa alipokuja mara ya kwanza akashindwa, akajua hey, ile ile roho inafanya kazi. Mara ya pili, mara tatu, siku ya tatu watu wako 21. Mimi niko ofisini sijui watu wako wangapi, wako zaidi ya 21. Nikamwambia yule mtu ambaye ana monitor pale, nikamwambia kwa hali ya leo ilivyo nitaona watu 20 tu. Kwa wakaenda wakaishia pale kwake. Yule dada akalia sana. Kwa nimeattend watu 20 ninatoka, akanishika mkono. Nikamwambia mtumishi, tunaenda mpaka kwenu. Akaniambia nimepoteza nauli yangu mara tatu. Leo nilikuwa wa 21. Umekata 20. Nikamwambia njoo. Akaingia ofisini. Akaniambia mtumishi, Yaani kila wakati nikajiuliza, nikasema hata kwa mtumishi wa Mungu nilimkata. Sijui unaelewa? Hata mimi mtumishi wa Mungu nilimkata, nilikata watu 20. Naye alikuwa ni wa 21. Sembuse hao wasiookoka. Sembuse bosi wako. Unaweza ukawa unapambana na bosi wako akupi promotion and yet sio bosi wako, kumbe kuna kababu kwenu kamekaa huko. Nikamwombea, maroho yakapanda. Akasema yani na leo ilibakia kidogo tu tupone. Sijui nini kimetokea. Sasa jiangalie, punda alikuwa amefungwa sio kwa kosa la waliomfunga. Kama punda angekuwa anaweza kulalamika, angewalalamikia waliomfunga pale. Eni yetu wale waliomfunga hawakuwa na nia mbaya na nani? Kumbe kuna nabii miaka 100 iliyopita alitamka. Akasema Yesu atakapokuwa anaingia kwenye hicho kijiji ni lazima atampanda mwanapunda. Wale watu wakafanya kila wawezavyo, wakamkamata tu mwanapunda wakamweka kwenye ule mlango. Kuna watu unaweza ukawachukia kwenye maisha yako, and yet those people are not your enemy. Kuna watu unaweza ukawakasirikia na hao watu wala sio maadui yako. Jana nimefika niko hotelini, kana nipigia dada mmoja simu. Anambia mtumishi, huwezi amini. Nafikiri naweza kaingiza kwenye Guinness World Record. Nikamwambia kania, akaniambia mpaka sasa hivi kwetu zimetolewa mahari 5. Yaani wanaume wanatoa mahari, wanakuja mpaka nyumbani, wanatoa mahari. Wakishatoa mahari, ikipangwa siku ya harusi, wa kwanza mpaka wa 5. Nikaanza kuuliza hizo scenario. Ukisikiliza scenario, sababu za wao ni za kimwili kabisa. Yaani ni logic. Nilimgundua na mtu mwingine. Ni sababu, lakini ndani yangu alivyokuwa anaelezea nikaperceive something is wrong with this woman. Hii ni issue ya kiroho, lazima kuna spirit ambayo inasababisha. Haiwezekani mahari 5. Ukifikisha 7 unakuwa kama 7 7. Kwa nikamuuliza, akaniambia na sasa hivi nina kaka ambaye yuko very interested na wiki ijayo anataka kuja nyumbani. Nikamwambia mwanangu, sikiliza. Kabla hajaja, hebu tuiondoe hiyo aibu kwanza. Kwa sababu nakuhakikishia kama hatujaomba ataleta naye atakimbia. Kwa nini? Kwa sababu hatujadili na chanzo cha tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila changamoto, kwenye kila tatizo huwa kunakuwa na chanzo cha tatizo. Na tatizo lolote la kiroho, utatuzi wake lazima uwe wa kiroho. Tatizo lolote la kimwili unaweza ukalitatua kimwili, lakini tatizo lolote la kiroho ni lazima utatuzi wake uwe wa kiroho. Leo hii tuko hapa dia mama kwa ajili ya kazi moja tu. Punda lazima aingie kwenye kijiji anachotakiwa kuingia. Katikati yetu hapa kila mtu ana sehemu yake anayotakiwa kupossess. Kila mtu ana maono anayotakiwa kuingia. Kuna wengine ni wanafunzi, mnatamani mkamate degree zenu muende masters. Kuna wengine ni wafanyakazi, mnataka kupata promotion. Kuna wengine mnataka kumtumikia Mungu na ni shida. Siku moja nafundisha Klaus kipindi cha Chomoza. Nilikuwa nafundisha kwa habari ya somo laitwa Mila na Desturi. Liko YouTube ukienda kuangalia. Kuna baba mmoja na mke wake, baba ni mchungaji. Walikuwa na kanisa la watu 300. Kanisa limeshuka mpaka watu 15. Katika hao 15 kuna sehemu ya familia yake. Na kuna wale wanaomuonea aibu mchungaji. Wanasali, alafu wakishasali mchungaji akifunga tu wanaenda kwenye makanisa mengine, wanasali na wanarudi. Kutoka 315. Sasa huyo mke wake akawa anaangalia kile kipindi. Kila nikifundisha anaangalia. Akamwambia mume wangu kuna shida. Akamwambia mume wangu, mbona tuna fast sana? Tunafunga, tulikuwa wanene mpaka tumekuwa vimodo.
Na hakuna kitu kinachotokea. Something is wrong somewhere. Mume akamwambia, unajua kila jambo na majira yake. Na nisikilize, hakuna sehemu ambayo ni changamoto pindi ambapo shetani yupo afu kafikiri ni Mungu. Sehemu ambapo shetani anakuchapa alafu unasema Mungu nipe tunda la uvumilivu. Shetani anakenua, anafurahi kwa sababu amekukwepa tayari. Kwa hiyo kila mama akileta hoja anambia kuna kitu, anambia hapana, hapana. Kwa hiyo mama akachukua namba, kapiga ofisini. Kapiga ofisini akamuomba appointment. Akajitambulisha kwamba mimi ni mke wa mchungaji na nini, akaelezea kesi yake. Basi yule secretary akaileta, nikawapa appointment. Lakini siku ya appointment hivyo hivyo, wa baba Bwana Yesu asifiwe. Baba akamtanguliza mama. Akamwambia nenda, alafu utanipa habari ya kilichojiri. Yule mama akaja. Na kumbe yule mama hakuwahi kumwambia baba kwamba kabla hajamuoa alikuwa dini ya upande mwingine. Kwa akafunga ndoa naye, akamfundisha utumishi, akaanzisha kanisa. Kwa kanisa likakua. Wakati namuombea ninasikia zile wanaziita azana. Wakati namuombea anazimba zile, mama mchungaji, hey. Anazimba zile, hey, hey. Ofisini. Nauza inasema sikiliza mtumishi, huwezi kuingilia mambo yetu, huyu sio wa kwenu, huyu ni wa kwetu. Anayemtumikia sio wa kwenu, sio wa kwetu, anamtumikia wa kwenu. Kwa hiyo sisi ndo tumehusika. Sisi ndo tunapiga kanisa. Yule mzee anafunga na yule mzee ana wito. Lakini yule mzee amesahau kwamba wao ni mwili mmoja. Kwa hiyo sisi tukikaa kwa huyo manake tunaharibu na kazi yake. Kwa hiyo nikamwambia, yani huyu mama anachukiwa, waumini wote wanakimbia kwa sababu yake. Hawampendi mama mchungaji sivyo kwa kawaida. Kwa wanaeleza, wanaleta visa, waumini wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka mpaka wakabaki hao wachache. Tukamwombea akafunguliwa, akamwambia baba, baba akaja. Akamwambia baba, ulikuwa unajua hili tatizo? Akasema mtumishi, unajua mimi nilikuwa najua ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kweli mtumishi ameyasema haya? Nikamwambia mke wako huyo hapo. Nikamwambia wewe msimulie kilichotokea. Akamsimulia, tunaomba na baba. Kumbe spiriti zilipita kwa mama kwa sababu ni mwili mmoja, zikaingia na kwa nani? Na kwa baba. Baba naye akawa na nguvu za giza. Wakafunguliwa. Sisi kama huduma tukafunga safari. Maana imagine ni mtumishi wa Mungu, kesi yake iko kwa kiongozi wa serikali za mitaa, kashindwa kulipa kodi na wameshafunga mnyororo kanisa lake. Kwa Jumapili inayofuata hakuna sehemu ya kuabudia tena. Kwa nini anadaiwa kodi? Hata baada ya deliverance sasa hebu tujipange kesho tukaenda. Tukaenda, Mungu akatupa neema, tukawalipia kodi, tukaomba nao, alafu tukawaambia sasa kwa sababu chanzo cha tatizo limeondoka, Mungu ataenda kuwainua. Nataka uelewe kwamba kwenye changamoto unayoipitia, yamkini una bidii sana, yamkini hilo tatizo sio la kwako. Ndio maana ukishaona umefanya bidii zote and yet vitu havionekaniki, jaribu kumgeukia Mungu sasa. Mwambie Mungu, sasa ninakuja kwako. Na as long as leo umekuja humu ndani, manake umeshamgeukia Mungu. Tunaenda kuomba humu ndani. Chochote kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye nyao za miguu. Kuna kitu kinaitwa spiritual scanning. Roho Mtakatifu, umewahi kupita airport wanakaga vile vidude, ukiwa na kitu chuma kinalia titit, wanakuambia toa, unatoa. Wakipitisha kisipolia unaambiwa pita. Leo ndio Roho Mtakatifu tunataka tufanyie hivyo. Yaani anapita na moto wake. Kikilia tu jua kimeshanaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kinaondolewa. Atapita tena kunakuwa kimya. Ukiondoka hapa, nisikilize, ukiondoka hapa mzima, ukiondoka hapa yani jua wewe ni mzima kabisa. Chekecha atakalotupitisha Mungu leo hii, ukitoka mwambie Bwana ninakushukuru kwa sababu sasa hivi naenda kumiliki ninachotakiwa kumiliki. Na nakwambia kutakuwa kuna shuhuda nyingi.
Kutakuwa kuna shuhuda nyingi. Maana baada hata ya maombi ya deliverance haya, tutaenda kumsihi Mungu atupe upako wake wa kutufanya tukubalike, tuheshimike. Maana hata baada ya deliverance Yesu alikaa juu ya punda. Simama hapo ulipo. Nisikilize. Wakati tunaomba usihangaike na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wahudumu wa kutosha. Amen. Kwa ukiona ni ndugu yako, ni mkeo, ni mwanao, chochote ambacho kinatokea, you just relax, yuko kwenye mikono salama. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunaomba kuna vitu vingi vinaweza kutokea. Kuna wengine unaweza ukashangaa napiga kelele, lakini kuna mwingine unaweza ukashangaa sasa hivi hujisikii chochote, lakini ghafla nikianza kuomba ukaanza kujisikia kutapika. Hapa leo tuko hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chochote ambacho kinatokea, jua kuna vitu Mungu anarekebisha kwenye maisha yako. Sasa kuna watu ambao unaweza ukashangaa unajisikia kutapika. Ukiona unajisikia hivyo, jua kwamba kuna vitu ambavyo umepata navyo changamoto. Hasa utakuwa ulikuwa unaota ndoto unakula vyakula usiku. Unaota ndoto unakula vyakula, unalishwa usiku, unakula nyama usiku. Hizo zinasaidiaga sana nguvu za giza kummonita mtu, kumfuatilia mtu. Kwa hiyo utashangaa wakati wa maombi, utashangaa tu wewe mwenyewe, utashangaa chakula kinapanda, utashangaa unajisikia kucheua, utashangaa usikimbilie nje. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbilie nje. Weka hapo hapo. Wahudumu watafika hapo hapo, tapika tapika hapo hapo. Tunaingia kwenye chumba cha operation sasa. Kuna wengine watapigwa nusu kaputi, utashangaa tu huyo kapotea. Ila ndani yako tamani, sema enough is enough. Hebu jiambie Mungu, nilivyozunguka huu mlima inatosha sasa. Yaani nilivyohangaika inatosha. Nilivyopigika inatosha. Sasa hivi hapana. Mungu, sasa hivi hapana. As long as hili neno umeliongea. Na ndio maana kuna wakati mwingine, wakati ninafundisha hivi, kuna mtu anaona kama mtumishi anaongea habari zangu. Yes, it's you. Ni Mungu na wewe, sio mtumishi na wewe. Sasa wakati mwingine unajua nguvu za giza zinapopata shida, zinajitahidi kujificha, zinajitahidi kutokuonekana. Wewe unapojitahidi kuwasaidia wao, nguvu za giza wanajua uko pamoja nao. Ndio maana ukisikia sijui kichwa, wakati tunaanza kuomba sijui kichwa kinauma kulia, sema kwa jina la Yesu napeleka moto huko huko leo. Ukisikia sijui kuna kitu kinatembea tumboni, sema napeleka moto huko huko tumboni leo. Maanake unakuwa kwenye side ya Mungu. Maana sasa hivi tunaenda kwenye vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye vita ya kiroho. Sasa unapigana upande gani? Nilienda kuomba, nienda kwenye kanisa moja. Sikujua kama hawajawahi kuexperience hicho kitu. Huyo mchungaji alinialika kwenye hilo kanisa. Wakati naomba, pepo akifunguka kule, waumini wa upande ule wakimbilia wote huku. Akifunguka huku wanahamia huku. Ilikuwa kazi. Sasa unajiuliza huyu ni muumini au ni pepo anakimbia? Yaani palipo na Yesu kuna usalama. Amen. Yaani wewe unaomba unasema, Yesu, leo hii liwalo na liwe, niko mikononi mwako. Chochote ambacho kimenitesa. Kuna wengine mnajua. Na mimi kila siku naotaga nafanya tendo la ndoa kwenye ndoto. Leo hii spirit lazima iniachie. Ninaota ndoto niko kwenye majeneza, naota ndoto watu waliokufa wananifuata. Leo hii ni mwisho. Mimi kuna mstari sivuki. Hivi unajua kuna watu kuna amount ya money hawezi kuvuka. Yaani watu kuna kiwango cha hela hawavuki. Ukikaribia kuvuka, ukisevu mama kaugua. Unatoa. Yaani kuna limitation tu inakuwepo. Sasa angalia kwenye maisha yako ni kwenye eneo gani ambalo unamhitaji Mungu. Na leo hii mkono wa Bwana uko kwa ajili ya kututetea. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumwabudu Mungu.
Alafu tutaenda kuingia kwenye maombi.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo unafanya mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja kutoa. We haufananishwi, haufananishwi Bwana, haufananishwi. We ni Alpha na Omega. Yeah. Oh. Wewe ni wa pekee Bwana. Oh, Bwana. Wewe ni Alpha na Omega. Yeah. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Yeah. Haufananishwi Bwana, haufananishwi. Oh, Bwana, na kitu kingine, uponyaji wako wa kweli Bwana. Oh.
Funika macho yako. Ukiwa umefumba macho yako, nataka unisikilize kwa makini. Haijalishi utafunguliwa kwa kiwango gani, lakini lazima leo uondoke ukiwa na Yesu moyoni mwako. Tutakuwa tufanyi la maana kama hatukuwa tunakupa nafasi ya kumpokea Yesu kwenye maisha yako. Na sisi wote tulikuwa tuna siku kama ya leo, tulipewa mwaliko wa kumpokea Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yetu. Shusha mikono yako. Kama upo hapa na unatamani kumpa Yesu maisha yako, na unisikilize kwa makini. Yesu sio dini, Yesu sio dhehebu. Kuna wengine wanasema mimi dhehebu letu alimruhusu Yesu. Hapana. Wokovu it's a personal relationship kati ya wewe na Mungu wako. Huko hapo unasema, mtumishi, nimeelewa somo vizuri, na leo hii nataka kumpa Bwana maisha yangu, nataka kujikabidhi kwake. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Yes, asante kwa hiyo mikono mnaonyesha. Nyosha tu juu. Atakuwa na muda mrefu sana. Nyosha juu zaidi, natamani kuiona. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi walionyosha mikono. Sogea hapa mbele niweze kuomba na nyinyi. Tutaanza kuomba na nyinyi kwanza. Pita tu hapa mbele.
Teze hii nafasi, bado hujawahi kumpa Yesu maisha yako, na ndani yako unasikia kabisa kwamba leo hii mtumishi alichokifundisha na nasikia ndani yangu kujikabidhi kwa Yesu. Njoo, bado tunakusubiri. Njoo, bado tunakusubiri. Leo unaanza ukurasa mpya kabisa kwenye maisha yako ya kiroho. Yes, asante wanaoendelea kuja. Njoo, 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 njoo. Kuomba na wewe. Kwa sababu amen. Tuliopo hapa mbele, nyosheni mikono yenu. Alafu tafuatiliza hii sala nitakayosema. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye leo hii amezungumza na moyo wangu. Kutoka ndani ya moyo wangu nimekubali kukupokea. Nisamehe dhambi zangu nilizozifanya kwa kujua hata kutokujua. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu kuanzia leo hii nimekupokea kwenye moyo wangu, ukabadilishe mwenendo wangu, nikakutumikie wewe katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Amen. Tulie hivyo hivyo, nitaenda kuomba. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambalo ni kwa neno lako wala sio neno la mtumishi. Wameaccept wito wako na leo hii wamekuja kwenye madhabahu yako. Mungu, ninawaweka kwenye mikono yako, maana Mungu wewe ndio unaweza kuwalinda, wewe ndio unaweza kuwapigania. Ukawasaidie Bwana, wasiishie tu kuokoka, ila wakakue katika kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Sasa mnisikilize, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye eneo jingine very sensitive, ambapo Roho Mtakatifu anaenda kuhusika kutufungua yeye mwenyewe. Natamani ndani yako uweke shauku, uweke hiyo kiu kwamba Mungu, nimelisikiliza neno lako. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe upo katikati yetu. Kuna watu wamekwama na wala sio mapenzi yako wakwame. Kuna watu wameshindwa, wamekata tamaa, na ni nguvu za giza ambazo zipo ndani yao, na ni nguvu za giza ambazo zimeshika vitu vyao. Kwa sababu leo hii umekuja kumuondoa punda aliyofungwa kwenye geti ili aingie kwenye kijiji ambacho umekikusudia kwake. Nitakapokuruhusu ukapite kama moto lao, ambapo hakuna nguvu yoyote itakayoweza kuvumilia huo moto. Asante Bwana, kwa sababu tukikuita unasikia. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa kama moto lao. Wenyosha tu mikono yako juu, anza kupita mmoja baada ya mwingine. Asante kwa sababu nguvu zako zinaanza kupita. Wefunga tu macho yako, tulia. He is moving. Nimekwambia this is a serious issue.
Na huu moto hakuna pepo ataweza kuvumilia. He's moving now. Ananiambia ngoja nipite kwanza kwenye watu waliofungwa kwenye uchumi. Yes. Usimshangae mwenzako. Kuna kitu Mungu anamvusha kwenye hilo eneo. Wewe tulia pia. Hakuna pepo ataweza kuvumilia. Kaanza na uchumi kwanza. Biashara za watu zilizofungwa, promotion za watu. Kuna watu hawataki kuwepo hapo walipo kwenye eneo la uchumi. Kuna watu hawataki kuwepo hapo walipo kwenye eneo la uchumi. Anadili na hizo nguvu za giza sasa. Nakwambia hakuna itakayoweza kuvumilia. Aliniambia waambie watu wakae kimya alafu mimi nipite. Yes. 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 Kuna wengine wanashangaa tu huwezi kufanya saving, unafikiri ni wewe. Kila ukiweka hela lazima itoke, mtu lazima ugue, lazima ajali itokee. Nasema nataka kununua kiwanja, lazima jambo litokee. Ni kwenye uchumi kwanza. Ni kwenye uchumi kwanza. We pepo, unanisikia? We pepo, unanisikia? Ulishika uchumi. Ulishika uchumi. Ulishika uchumi. Haya, kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, haya, achia, achia, achia. Ulishika uchumi. Ulishika uchumi. Ulishika uchumi. Hiyo mikono uliyoshikilia, hiyo mikono uliyoshikilia, hiyo mikono uliyoshikilia, hiyo mikono uliyoshikilia, hiyo mikono uliyoshikilia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia uchumi. Achia uchumi. Hao ambao kila wakishika kitu kinaharibika. Kila wanachoshika kinaharibika. Kila wanachoshika kinaharibika. Kila wanachoshika kinaharibika. Kila wanachoshika kinaharibika. Lazima kife. Kama ni biashara lazima ife. Haya sasa wewe pepo, achia, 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 achia. Achia watu haraka. Wanawake wote weka, shika tumbo lako kwa mkono wako wa kulia. Wanawake wote shika tumbo kwa mkono wako wa kulia. Yes. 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 Nyinyi mapepo. Nyinyi mapepo mliokaa kwenye hayo matumbo. Mliokaa kwenye hayo matumbo. Nimeweka mkono wangu kwenye hayo matumbo. Ndio hao Yesu walete huko. Nimeweka mkono wangu kwenye matumbo. Haya kimbia sasa kwenye hayo matumbo ya uzazi. Kwenye hayo matumbo ya uzazi. Haya kimbia, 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 kimbia. Kwenye hayo matumbo.
Kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo, mlipokaa kwenye hayo matumbo. Haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia. Nimeweka mkono wangu kwenye hayo matumbo. Nimeweka mkono wangu kwenye hayo matumbo. Nimeweka mkono, ninaachilia utukufu wa Mungu kwenye hayo matumbo, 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 kwenye hayo matumbo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwenye hayo matumbo. Kwenye hayo matumbo. Kwenye hayo matumbo. Wale waliowekewa mipaka, wale waliowekewa mipaka wasivuke, wasivuke. Wale waliowekewa mipaka katika ulimwengu wa roho, waliowekewa mipaka katika ulimwengu wa roho, waliowekewa mipaka, waliowekewa mipaka. Haya sasa, hiyo mipaka naondoa, hiyo mipaka naondoa, hiyo mipaka naondoa, hiyo mipaka naondoa. Waleteni huko, hiyo mipaka naondoa, hiyo mipaka ya kipepo, mipaka ya kipepo, mipaka ya kipepo, mipaka kwenye mahusiano, mipaka kwenye mahusiano, mipaka kwenye mahusiano, mipaka kwenye ndoa, mipaka kwenye mahusiano, mipaka kwenye ndoa. Nyinyi majini mahaba, nyinyi majini mahaba, mliweka mipaka. Haya, chomoka, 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 chomoka. Mara ya saba, vuta hiyo pumzi, vuta, alafu toa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatoa, ninatoa, ninatoa kila kilichoko humo ndani, kila kilichoko humo ndani, kila kilichoko humo ndani. Anapotoa hiyo pumzi, anapotoa hiyo pumzi, haya, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, chomoka, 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 chomoka. Yesu ndo hao, toka, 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 toka ndani yao, toka ndani yao. Anapotoa hiyo pumzi, hivyo vyakula, hivyo vyakula ulivyolishwa, vyakula vya kichawi vinavyolimiti, wakavitoe, vikatoke, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vinaondoka sasa, vikatoke sasa, vikatoke sasa, hizo nyama za kichawi zikatoke sasa. Yes, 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 viondoke, vitoke, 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 vinatoka, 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 vinatoka. Yes, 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 vinatoka. Wekeni upande huko na nafasi. Vinatoka, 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 vinatoka. Kila kilicholishwa kishirikina au kwa njia ya ndoto kwa nguvu za giza, haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, viondoke sasa, viondoke sasa, viondoke sasa, viondoke sasa, viondoke sasa.
Omba, omba. Achilia damu ya Yesu kwenye kila maagano ya familia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite. Damu ya Yesu ipite. Ipite kwenye hilo tumbo. Ipite kwenye ama tumbo. Kila maagano ya familia yaliyopita kwenye vyakula, toa, toa, tamka, tamka kila chakula ulicholishwa kwenye ndoto. Kila chakula ulicholishwa kwenye ndoto. Kila chakula ulicholishwa kwenye ndoto. Toa, toa, tamka kitoke. Tamka kitoke. Tamka kitoke. Hauwezi kusogea kama hautatoa vile ambavyo sio vya kimungu.
Nyosha mkono wako juu. Kama umekaa hapo chini umeanguka, usiondoke. Wahudumu wako mpaka utakapofunguliwa. Amen. Hawataondoka mpaka mtu wa mwisho ameondoka. Tumewatrain kwa ajili ya kazi hiyo. Watu ambao sehemu ambapo ulikwama, tunatamani ukiondoka hapa Yesu akiwa juu yako, huo upako ukiwa juu yako, heshima ikawepo na uingie kwenye kile kijiji. Amen. So hata baada ya Mungu kuwafungua baadhi ya watu, wengine hawakuwa na shida hizo na nguvu za giza, lakini wote tunahitaji huo upako. Amen. Ili tufanikiwe kwenye zile karia ambazo tunazo. Funika macho yako alafu fuatiliza sala nitakayosema. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Tuko mbele zako tukiwa tuna kiu ya kula na kunywa kutoka kwako. Roho Mtakatifu ambaye tumekuona ukiwafungua na ukitufungua. Mungu, awamu hii ya mwisho ninaomba upako wa kibali, upako wa kupita nisipoweza kupita. Bwana, nitakapokaa kimya, huo uwezo wako ukawe juu yangu, ukawe juu yangu, ukawe juu yangu, ukawe juu yangu. Kuanzia sasa, pale nilipokwama mwanzoni, safari hii nisikwame tena. Pale niliposhindwa kupita, safari hii nikapite kwa ushindi. Waliodhania nimeshindwa, huu upako kaniheshimishe, huu upako kaniheshimishe, kwa jina la Yesu. Rapasheteke. Pokea sasa pale unapohitaji kusogea. Pokea sasa pale unapohitaji kuvushwa. Pokea sasa pale unapohitaji kusogea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo upako ukufunike, huo upako ukufunike. Hakuna kukwama tena, hakuna kukwama tena, hakuna kukwama tena. Utavuka kwa ushindi, unavuka kwa ushindi. Upako utakutetea, upako utakutetea. Nasema upako utakutetea, upako utakutetea, upako utakutetea. Pokea sasa, pokea wingu jingine. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale uliposhindwa ukashinde sasa, ukashinde sasa, ukashinde sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, maana umewagusa watoto wako. Asante Bwana, maana kuna shuhuda zimetengenezeka. Asante Bwana, kuna utofauti umezalika. Asante Bwana, maana magonjwa yameondoka. Ni uwepo wako, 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 ni uwepo wako. Huyo ni Roho Mtakatifu katikati yetu. Huyo ni Roho Mtakatifu katikati yetu. Hayo magonjwa yanaondoka sasa. Hayo magonjwa yanaachia sasa. Hizo ulcers zinaachia sasa. Hiyo asthma inaachia sasa. Hayo magonjwa yanakimbia, yanakimbia, yanaachia, yanakimbia, yanaachia, yanakimbia, yanaachia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru wako, ninatangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Hebu nyosha mkono wako kabla sijakuacha. Roho Mtakatifu, ulinipa kazi yako kuifanya kwenye huu mkoa na sasa nimeitekeleza. Ninawafunika watoto wako na mkono wako. Mungu, ninaweka jina lako popote ambapo jina langu litatamkwa. Mungu, likatamkwe jina lako. Sichukui hata chembe ya utukufu wako. Sijahusika na chochote kwenye hii madhabahu. Ni wewe umehusika kwa 100%. Ukajitwalia heshima, sifa na utukufu. Na wote uliowafungua leo, hasiwepo aina yoyote ya pepo atakayerudi. Bwana, kwa shuhuda zote zitakazozalika, tunakurushia wewe heshima, sifa na utukufu. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.